KTN. Mimi ni Agnes Gakunga. Wito umetolewa kwa maafisa wa polisi kaunti ya Turkana kutotumia nguvu kupita kiasi wala kuhusika katika kuchukua hongo wanapokuwa kazini. Akizungumza katika mji wa Lodwar kwenye ibada maalum ya shukrani ya vitengo vya usalama kwenye kanisa Katoliki la Cathedral, Kamishna wa Turkana Julius Kavita amewataka polisi kuwalinda wananchi na mali yao na kutohusika kwenye ufisadi. Wananchi pia wametakiwa kufuata sheria za nchi ipasavyo na kushirikiana na polisi wakati jambo linapotokea, huku polisi wakihimizwa kukumbuka familia wakati wanapokuwa kazini.
Chombo yoyote hapo, wewe ni.
Na nidhamu, kazi ya nidhamu huko kazini, tukazingatia hiyo hiyo. Bunduki si ya kuua, hiyo bunduki ni ya kulinda mali, ya kulinda binadamu, ni ya kulinda kila kitu, lakini si kuua, wasiitumie vibaya. Na tukaongea mambo ya nidhamu, integrity, honesty kuhusu vile barabara mnaona zinakuwa. Officers wetu tumewahimiza hayo, wawe watu honest, vile walikula kiapo wakati walitoka huko training, waitumie hapa na waidumishe vilivyo.
Hii ni sherehe ambayo huwa tunaifanya kila mwaka katika kaunti hii ya Turkana, na sio tu hapa tu, lakini kaunti zetu katika nchi yetu, ambapo huwa tunaleta vikosi vyetu saba ambavyo vinalinda usalama katika taifa letu, kwa sababu ya kutaka kushukuru Mungu kwa mema ambayo ametujalia, hasa tunapoangalia mwaka mzima ambao umepita. Mungu amewalinda, amewawezesha kufanya kazi kwa njia ambayo ni nzuri, na pia vile vile huwa tunaombea wale maofisa ambao wamefariki katika kazi ama wameumia katika kazi, na tunaombea familia zao pia, hasa tukiangalia katika upande huu, wengi wametoka mbali, wanaishi mbali na familia zao, na hivyo basi inakuwa ni wakati mzuri wa kuwakumbusha kwamba ni vyema kukumbuka familia zao zilizo nyumbani, kwa sababu hao ndio uti wa mgongo wa maisha yao.
Baadhi ya viongozi